Roho nabii haikubali hizo vitu ambazo mnafanya hapo, mnajiita wana matengenezo. Hakuna. Roho nabii haikubali hizo vitu. Nyinyi ni wana matengenezo wa shetani. Wana matengenezo wa kweli wa Mungu hawajawahi fanya vitu kama hizo. Sasa Tanzania ni nani atawaamini wakiona hizi video? Si nyinyi mnaharibu kazi ya Mungu. Wana matengenezo wanafaa wajenge, sio kuharibu. Sasa tayari mmeharibu. Nani ataamini wana matengenezo Kenya, Tanzania? Ni nani ataamini? Maana akikumbuka hiyo kitu anastuka. Mnahubiri vizuri. Nyinyi ni akina nani? Wana matengenezo. Anarudi nyuma. Maana nakumbuka wawapeleke watoto shule. Wanaamini vitu vya ajabu ajabu. My friend, angalia. Sasa wana matengenezo wa kweli wanafaa wapeleke watoto shule ama hawafai kupeleka watoto shule? Kitu ya kwanza tunafaa tuelewe ya kwamba shule ni ya muhimu. Inafundisha watu wajue kusoma ili usome Biblia. Angalia. Tunauliza sasa wana matengenezo wa kwanza walifanyaje? Tunasoma kitabu ambacho kinaitwa 3SM. Sasa tunarudi katika historia ya wana matengenezo wa kwanza ambao waliitwa Waldensians. Waliishije walipokuwa duniani? Waliishije walipokuwa wanajiita wana matengenezo kipindi hicho? 3SM 233.2 inasema hivi: Waldensia waliingia katika shule za ulimwengu wakiwa wanafunzi. Ati nani hao? Waldensia waliingia katika shule za kiulimwengu wakiwa wanafunzi. Inamaanisha wazazi wa wanamatengenezo wa kwanza walioita Waldensians walikuwa na watoto wao ambao walikuwa ni wanafunzi, waliwaruhusu waingie katika shule za kiulimwengu. Quotation inasema hivyo. Alafu inasema hawakujifanya ionekane hawakujali mtu yoyote, bali waliishi kwa yale walioamini. Hawakuwahi kuacha kanuni, na kanuni zao zikajulikana punde punde. Kwa hivyo walipokuwa kwa hizo mashule, their principles ilikuwa known, ilijulikana. Walijua hawa ni Waldensians na walijua imani yao, walijua hawa wanaamini hivi. Angalia, na wako katika shule za kidunia. Angalia, bali waliishi kwa yale walioamini. Waliishi, hawakuacha imani yao, hata kama wako katika shule za dunia. Waliishi, bali waliishi kwa yale walioamini. Hawakuwahi kuacha kanuni. They never put aside the principles of truth. Hawakuweka kando kanuni za ukweli. Vile walivyojifundisha, msimamo wao hawakuwahi kuweka kando. Inasema, na kanuni zao zikajulikana punde. Hili lilikuwa tofauti na jambo lolote ambalo wanafunzi wengine walikuwa wameona. Kwa hivyo wanafunzi waliona tofauti. Hawa ni watu gani? Hawa wanafunzi wenzetu ni aina gani? Waliona ni wa kipekee, maana walikuwa na kitu kipya katika maisha yao. Walielewa misingi ya imani yao. Kwa hivyo waliruhusiwa kwenda kwa mashule za dunia ili waweze kufundisha pia watoto wa kiulimwengu, lakini si kama waleo hawa ati usipeleke mtoto shule kwa sababu wewe ni mwana matengenezo. Na pia kuna wengine nao wanajiita Old SDA, hii side za Migori, nao nasikia fununu kama hizo ati hawapeleke watoto. We ni mwana matengenezo mgani huyo, my friend? Tuendelee, niendelea kusema. Na wakaanza kujiuliza, je, kwa nini wanaume hawa hawawezi kushawishika kuacha kanuni zao? Walipokuwa wakitafakari hayo, waliwasikia wakiomba katika vyumba vya, si kwa Bikira Maria, bali kwa Mwokozi ambaye walimtaja kuwa mpatanishi pekee kati ya Mungu na mwanadamu. Wanafunzi wa kiulimwengu walitiwa moyo kuuliza maswali, na kadiri hadithi sahihi ya ile kweli ilivyo katika Yesu ilivyosimuliwa, akili zao zilifahamu. Umeona? Kwa hivyo maandiko yanasema wanafunzi wa wana matengenezo wa kwanza waliingia katika shule za kidunia, shule za kiulimwengu, lakini walipoingia hawakuacha imani yao, hawakuingia katika ibada nyingine. Najua hivyo ndio watu wa leo wanafikiria, Tukiacha mtoto wako aende kwa shule ya dunia, ataenda kuharibiwa hapo. My friend, ataharibiwa kama hujamjengea msingi mzuri. Na sisi kama hatugejengewa msingi mzuri, tungeenda na dunia. Lakini tulijengewa msingi mzuri. Hata tulipokuwa katika shule walikuwa wanatuita pastor, na tuko wadogo tunaitwa pastors. Pastors, kuja muombee chakula ya wanafunzi, kuja muombee chakula. Leo tunataka mtupe story. Mnatupatia story gani? Mnaingia story ya Abrahamu, mnawatolea kitabu cha Daudi, mnapiga story ya Daudi. Walitujua kwa imani yetu. Hata ilipofika siku ya Sabato walijua hawa ni watu wa Sabato, wanatupatia nafasi, mnaenda kanisa. Hivyo ndio nafaa. Kwa hivyo kama wazazi wangehofia, huenda hata hatungejua kusoma, hatungejua, hatungefikia mahali hapa ambapo tulipo, na wengi wetu hawangejua ukweli. Sasa wenye wako hizo mashule watajuaje ukweli? Na hao walimu watajuaje ukweli? Watajuaje ukweli? Tumesoma imesema Wadesia waliingia katika shule za kiulimwengu, za kiulimwengu waliingia, lakini walipoingia walikuwa ushuhuda wa ukweli, walishikilia kweli, wakafundisha wanafunzi wengine. Wanafunzi wengine waliwasikia wakiomba kwa jina la Mwokozi wao, hawakuwa wanaomba kwa jina la Maria mama wa Mungu. Kwa hivyo tusitoe watoto shule kwa sababu ati ni shule za kidunia. Hapana. Hapana. Tujenge msingi iliyo bora katika watoto wetu, maana tunaishi katika dunia iliyochafuka, dunia iliyotekwa nyara. Tunafaa kuwajengea misingi iliyo bora, hata hili na wao wakienda duniani waendelee kujenga hiyo misingi bora waliojengewa na baba zao, hata wakiwa katika shule. Angalia, tusome quotation nyingine. Angalia 2SM, 3SM, 3SM 233.3 inasema, those who have the spirit of God, wale ambao wako na roho wa Mungu, who have the truth wrought into their very being, walio na ukweli ulionakiliwa katika maisha yao, should be encouraged to enter colleges and to live the truth. Inasema wanafaa watiwe moyo, waambiwe waingie katika colleges. Should be encouraged to enter the colleges and live the truth as Daniel and Paul did. Each one should study to see what is the best way to get the truth into the school that the light may shine forth. Nasema wale ambao wako na roho wa ukweli, wale ambao ukweli uko katika nia zao, ambao wamejifundisha ukweli kama wana matengenezo, ambao wamepewa ukweli kuhusiana na ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na watatu. Maandiko yanasema they should be encouraged to enter the colleges. Wanafaa waingie katika mashule, my friend. Si kama leo nasikia wengine ati wameanzisha ati through education, ati through education. Saa hii wameanzisha through education, wanatoa watoto shule university, wanafanya through education katika manyumba zao, wanafanya through education katika vijiji vyao. Na mtoto alikuwa mwaka wa tatu anaelekea kumaliza University of Nairobi, University of Kenyatta. Alafu alipopokea ujumbe tu wa wana matengenezo, basi wakamshawishika atoke katika shule. Maandiko yamesema hapana, tunafaa tuwa encourage waende kwa shule. Alafu wanapoenda wafai kuachana na ukweli. Niendelee, nasema wakuwe na ukweli katika nafsi zao na waendelee kushine katika ukweli katika hizo shule, waendelee kuwa nuru katika shule, waendelee kupanda matunda ama mbegu ya ukweli katika mioyo ya wanafunzi wengineo. Kwa hivyo mwana matengenezo yule ambaye nimemhubiria ama yule ambaye amekuja kwetu na ni mwanafunzi, siwezi mwambia atoke shule kulingana na hii quotation, siwezi. Na siwezi kubaliana na kitu ya kusema ya kwamba wanafunzi wale ambao wako katika shule za kidunia hawafai kuendelea kuwa hapo. That is wrong interpretation and wrong understanding, my friend. Kwa hivyo lazima tuweke mambo sawa. Paulo siku moja akakasirika. Unajua mambo yanayotendeka kwenye kanisa la Mungu kipindi cha mwisho sio mapya. Ni mambo ambayo yamekuwa yakitendeka hata katika kanisa la awali.
Paulo akasema, kwa nini mnasema mimi ni wa Paulo? Mwingine anasema sijui mimi ni wa, sijui ni wa yule, mimi ni wa yule. Paulo akakasirika akasema, kwani Kristo amegawanyika? Na mimi pia leo nauliza, kwani Kristo amegawanyika? My friend, Kristo hajagawanyika. Kwa hivyo Kristo ili amwage mvua ya masika, ili afanye kazi kwa nguvu, ili atembee na washirika wanaokaa ulimwenguni, lazima wawe na kimoja, maana hajagawanyika. Kwa hivyo lazima wana matengenezo wa speak one language, wakuwe na one order, wakuwe na one kikapo, hazina moja. My friend, hivyo tusipofanya hivyo, Mungu ataona sisi hatuko tayari, ataona ni watu confused, hawajielewi. Na saa hivyo ndio Mungu anaangalia. Ndio naona tunajaribu kuleta watu tuwaweke katika line. Kanisa zetu zote more than 42 churches ziwe katika chini ya order moja, na tutaanza kuzitengeleza. Na order hiyo imeanza kuwekwa, maana hatufai kukaa kienyeji kienyeji, maana tukiacha kutengeleza watu wataamini vitu ambavyo sivyo. Kwa hivyo watoto wetu wa wana matengenezo wanafaa wakuwe kwa shule, shule za dunia wanafaa wakuwe, maana sasa hivi we don't have alternative. Hatuna shule zetu, watoto wetu hawawezi wakakaa kwa nyumba. Tutakuwa tunahubiri ujumbe gani sasa? Ulimwengu itatusoma aje? Lazima watoto waende shule, my friend. Angalia, Danieli alikuwa katika shule ya dunia. Angalia katika kitabu cha Danieli 1 mstari wake ni wa 3, inasema baada ya hawa kuchukuliwa mateka, kama vile ulimwengu wetu umechukuliwa mateka na shetani sasa hivi, angalia vile tunafaa tufanye. Angalia, watu wasome Biblia waelewe, na Roho Nabii inasema hivi. Daniel 1 verse 3 inasema, mfalme akawaagiza Ashpenazi, mkuu wa matowashi wake, hawalete baadhi ya wana wa Israeli na uzao wa kifalme na uzao wa kiungwana, vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, werevu kwa sababu ya maarifa yao, wenye kufahamu elimu, watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme. Tena aliwaambia wafundishwe elimu ya Wakalidayo na lugha yao. Umeona? Danieli alianza kusema hapana, mimi ni mwana matengenezo, sifai kufundishwa elimu ya Wakalidayo. Alikataa. Danieli alikataa. Na kwanza alibadilishiwa paka jina, akaitwa Belteshazzar. Azaria akaitwa Anania. Yeah? Mishaeli akaitwa Azaria. Walibadilishiwa majina. Lakini walipobadilishiwa majina hawakulalamika, maana walielewa hizi ni kazi bure wanafanya. Waliposema ya kwamba wafundishe elimu ya Wakalidayo, walikubali, maana walielewa hiyo hiyo elimu ndio watatumia wafundishe ukweli wa Mungu, watatumia wawafikie wengi. Kwa hivyo tunafaa tuhubiri ujumbe, na ujumbe malaika watatu unafoenda kwa ulimwengu mzima. Lazima watoto wetu wasome waelewe lugha ambayo ni lugha ambayo ulimwengu mzima inaelewa. Watu wajifundishe lugha ya Kiingereza, wajifundishe Kiarabu, wajifundishe Kihindi. Kwa hivyo wakipata nafasi kama ya kwenda mashule kama hizo waende. Let our children enter colleges ili waweze kuangaza nuru pale, wajifundishe ukweli, my friend. Maana hatuna shule zetu kwa sasa. Kwa hivyo Danieli hakukuwa na alternative, ilibidi afundishe. Lakini alipokuwa pale hakukataa, hakumwacha Mungu wake. Kwa hivyo tujenge misingi iliyo bora kwa watoto wetu, tuwafundishe. Hata wakienda kule waangaze hiyo nuru waliofundishwa katika boma zao. Tusiangalie tu walimu wa dunia, tusiangalie tu walimu wa nje peke yao. Hapana. Mwalimu wa kwanza kulingana na Roho Nabii nasema ni baba na mama. Nyinyi ndio walimu wa kwanza. Muwafundishe. Nyinyi ndio mnafaa muwafundishe Mungu. Usiseme ati mwalimu huko wa nje ndiye anafaa afundishe mtoto wangu Mungu. Hapana. Wewe ndiye unafaa mfundishe kwanza Mungu. Wewe ndiye unafaa ufundishe mtoto wako Mungu. Mama anafaa mfundishe watoto kuimba nyimbo. Kazi kubwa ya wamama ni hiyo, pamoja na baba wawafundishe. Sasa yeye akienda kuongezea elimu ya dunia, tayari ako na elimu ya Mungu. Kwa hivyo yeye mwenyewe atakuwa analinganisha ya dunia na ya Mungu. Anakuja na conclusion nzuri kama vile sisi tulifanya. Unajua hapa dunia imedanganya, ya Mungu inasema hivi. Unasaidia wale ambao watakusikiliza, wale ambao Mungu alikusudia wapate ujumbe.
Hivyo lazima watoto wetu kipindi hiki ambacho hatuna shule zetu waende katika shule za dunia kama Danieli alivyofundishwa. Na si dhambi, si dhambi, hapana. Mungu anajua mipango yetu na anajua, maana hatujasema sasa hatufungui shule zetu, hapana. Tuko na hiyo katika nia zetu, katika mawazo yetu. Tuko na hiyo jambo katika moyo yetu. Na tunaomba Mungu atufungulie njia tupate pesa. Tunashukuru maana jina letu liko katika the last process. Liko karibu kutoka. Tukuwe na shule zetu, tukuwe na colleges zetu, tukuwe na hospitali zetu, hygienic restaurant zetu, tukuwe nazo. Najua kuna quotation moja nasema wakati tunapofikia kipindi cha mwisho kuna watu wengine wanasema hatufai kufanya biashara, hatufai kufanya ABCD, hatufai kujenga. Maandiko yamekataza, yamesema tusikuwe na ujinga kama huu. My friend, fanya kazi kama mtu ambaye ataishi duniani miaka 100. Lakini kuwa na imani kama mtu anayechukuliwa sasa hivi kwenda mbinguni. In next minute anaenda mbinguni. Kuwa na imani ya mtu anayeenda mbinguni dakika inayokuja ama sekunde inayokuja. Lakini fanya kazi kama mtu anayekaa duniani miaka 100. Hiyo ujumbe yenye tuko naye tusiharibu kwa kuimply mambo ambayo haifai yafanyike sasa hivi. Mambo haya yanafaa yafanyike future baada ya Sunday law kutangazwa, lakini si sasa hivi. Sasa hivi lazima tukuje pamoja. Tulete pesa zetu, tununue shamba, tujenge shule, tukue pamoja, tujue ni nani watafundisha watoto wetu, walimu kutoka among us, tujue walimu ambao wako na imani sawia na yetu. Saa hii ndio kitu ambacho tunafaa tufanye, lakini sio mambo ya kugawanyika gawanyika kwa tuvikundi tuvikundi vikundi, alafu mnasema tuko kimoja, alafu mnasema tutoe watoto shule. Hiyo ni confusion, na hao sio wana matengenezo. Mungu atusaidie sana, tusifanye vitu kienyeji kienyeji, hapana, hapana. Ndio naona sisi tukaamua kuweka mambo kwa laini. Tukasema tuwe na kikapu kimoja, na Mungu ataendelea kujitukuza na Mungu ataendelea kutuongoza. Tunaweka mambo sawa, tunajaribu kurudisha, tunatengeneza kile ambacho kimeharibiwa kwa muda mrefu kwa njia inayofaa. Kwa hivyo wana matengenezo wote wanaotufuatilia wajue ya kwamba kuna order katika kanisa la Mungu, na wajue vitu ambavyo vinafaa vifanyike katika kanisa la Mungu. Na tuko na mpango wa kuwa na shule zetu, sanitarium, hygienic restaurants, vitu kama hizo tunafaa tuwe nazo. Tuko na hizo idea. Lakini sasa hivi kwa sababu hatujafungua shule yetu, hatuna hospitali zetu, hatuna hoteli zetu, hatufai sasa ati tuseme hatufai sasa kwenda kwa mashule za dunia kama vile wengine wanafanya. Hapana, Roho Nabii nasema we should have alternative. Lazima tuwe na mbadala. Ukisema usiende shule ya dunia, uwe umejenga shule yako. Usiseme tu kama hawa wanasema watoto wanajifundisha mambo ya Mungu na hakuna shule. Wanaulizwa, shule yenu iko wapi? Anashindwa hata kumueleza. Anashindwa hata kujieleza. Wacha dunia ione shule ya wana matengenezo ndio hii. Akiuliza mwambie shule yetu ndio hii. Silabasi yetu ndio hii. Angalia, wajue sisi tunajifundisha hivi na hivi. Lakini sio tu na mdomo, tunajua tunajifundisha Biblia, Biblia, watu wa dunia watakuelewa aje? We should have our schools, our sanitarium, our hospital and hygienic restaurant. Lakini kama hatuna sasa hivi, tusijaribu kuattempt kutoa watoto wetu shule. Hiyo itakuwa ni a very, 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 very big mistake, na tutakuwa tunaharibu jina la Mungu. Tutakuwa tunaharibu jina la Mungu, my friend. Saa hii tunahitajika tukue kimoja, wana matengenezo. Tuombe, tuungane. Na shetani amejua wana matengenezo wakiunganika, wakiwa kimoja, anajua watapiga hatua, Mungu atatembea na wao. Lakini leo Mungu akiwa mbinguni, anaona vikundi vinavyojiita wana matengenezo viko katika vikundi vikundi. Sasa anashindwa, nitatumia kikundi gani?
Anapoangalia hiki kikundi na hiki na hiki akielewani, anapoangalia baadhi ya hizo vikundi kuna vingine haviendi according to doctrine of the truth, haviamini ukweli wa Biblia. Kikundi kingine kinasema tunabatiza kwa jina la Baba la Yesu peke yake. Kikundi kingine inasema sisi tunabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho. Kwa hivyo lazima tukuje pamoja, tutoe utofauti wetu katika doctrine, tuzungumuze na tuamini mafundisho ya kweli. Sasa Mungu atatumia kikundi gani? My friend, Mungu hawezi shuka. Na sisi ndio tunachelewesha Mungu kurudi. Sisi ndio tunachelewesha Sunday law isitangazwe. Maana Mungu anangoja tujiorganize. Na video hii kufungue macho uelewe kitu, my friend. Mungu hawezi akatenda into sects, vikundi. Hawezi akamwaga mvua yake ya masika katika vikundi. Anamwaga kwa kikundi ambacho kimekuja pamoja. Ndio naona hata wanafunzi, Yesu aliwaambia nendeni katika chumba cha pili, mngojeeni mvua ya masika. Walikuwa pamoja na hawakuwa hapo tu ati wamenyamaza, hapana. Walikuja pamoja, wakaondoa their difference, wakawa na imani moja, wakaongea lugha moja, basi mvua ya masika ikawamwagikia. Hivyo ndio mpango wa Mungu kwa kipindi cha mwisho. Wana matengenezo wanaokaa kipindi cha mwisho, anangojea wakuje pamoja. Na ndio maana sisi tunatangaza, tunataka umoja katika ukweli. Hatutaki umoja katika mdomo. Ati tunajua sisi ni wana matengenezo, ujumbe wetu ni wa kuhubiri malaika watatu, hatufai kuingia kwa controversy. Wacha huyu amini utatu wake, huyu mwingine asiamini. Wacha huyu abatize kwa jina la Baba, huyu abatize kwa jina la Baba, Mwana na Roho. Tuendelee pamoja maana tunaamini Mungu mmoja. Nani alikwambia? Vitu kama hizo haziwezi. Mungu hakai hapo. Mungu hawezi kaa hapo. That is a confusion. It is another Babylon. Na shetani anajaribu kuingiza Babeli kwa kikundi ya wana matengenezo kwa njia hiyo. Kwa kublack mind, kwa kubrainwash watu na vitu ambazo wana matengenezo wanadhani ya kwamba ziko sahihi, kumbe sio sawa. Anawa black mind na jina la wana matengenezo, anawa black mind na ujumbe wa the third angel's message. Tunajua tunahubiri ujumbe wa malaika watatu, sisi wote ni one true God movement, tunahitajika tufanye kazi pamoja. My friend, mimi nakataa hiyo na nakataa, nakataa na nakataa. Siko hapo, siko hapo, siko hapo, nakataa na nakataa, siwezi. Wewe unabatiza kwa jina la Baba, kwa jina la Yesu. Mimi nabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho. Alafu niambie tukae pamoja. Sasa mgeni ambaye atakuja kwa hiyo ibada akitaka kufundishwa na namna ya kubatizwa, mimi nifundishe ni kwa jina la Baba, Mwana na Roho, na wewe uko kwa hiyo kanisa, wewe unafikiria utanyamaza? Si utaona mimi nimedanganya? Wewe naye utahitaji umconfuse huyu, umwambie hapana, ni jina la Yesu. Si unaona itakuwa tumeleta confusion kwa kanisa la Mungu. Badala ya kujenga na kuimarisha kondoo na kukusanya kondoo pamoja, tutakuwa tunawatawanyisha. We are scattering them instead of gathering them. Hiyo ndio confusion ambayo sisi hatutaki. Ndio lazima tuwe na order. We have to be wise people katika kanisa la Mungu kipindi hiki cha mwisho. Siwezi ati unajua mimi ni one true God, alafu unapinga ujumbe wa 144. Unasema hatufai tufundishe 144. Hapana, my friend. Na hizo vitu zote tutaziweka. Hii ni sehemu ya kwanza. Tutaziweka. Mwana matengenezo wa kweli anafaa kuwe haji, anafaa amini nini? Yeah. Sasa tusifundishe 144 wakati Ellen White anasema strive to be among 144. Sasa how can we strive to be among 144 without knowing the character of 144,000? Without understanding the concept of the 144,000? How? Watu watajitayarisha aje? Yeah, my friend. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo lazima tuweke misimamo mikali, na lazima tuwe na uchungu wakati mtu atakapokuwa anajaribu kuvunja hiyo misimamo. Na misimamo hiyo ambayo tunaweka ni misimamo ya kimaandiko. Hapana, my friend. Watu wafundishwe roho nabii, waelewe. Wafundishwe events, lazima watu waeleweshwe hizo. Waelewe wako katika kipindi gani Na event gani inakuja na gani na wafanye nini ili waweze kujiandaa. My friend, mimi nasema siwezi kaa na wana matengenezo ambao wako kwa nyumba moja ambao wanaamini vitu tofauti. Mimi naamini hivi, yeye anaamini hivi. Hapana, siwezi kaa hapo my friend. Hata Amosi anasema watu wawili hawawezi wakatembea pamoja wasipopatana. Na Mungu hawezi tembea kwa kikundi ambacho hakiamini, hakielewani, hakiwezi. Matendo ya Mitume 2 walipomwagiwa mvua ya masika ama mvua ama Roho Mtakatifu siku ya Pentecost. Ona, fikiria wale ambao hawakukuja pale walimwagiwa mvua ya masika? Hawakumwagiwa. Na Roho Nabii anatuambia walipokuwa pale walikuwa wanaondoa tofauti zao, wakawa kimoja. Kwa hivyo na sisi wana matengenezo dunia mzima, Kenya, Tanzania, Kongo, tusipoondoa utofauti wetu, hakuna mvua ya masika tutapata. Hakuna. Hakuna. Ndio naona sisi tumeamuka kutoa challenge kwa wana matengenezo. Nafikiria tulikuwa tunatoa challenge tu kwa Wasabato. Sahau. Mambo mengine tulimalizana nayo. Waislamu tulimalizana nao, my friend. Tumemalizana na wachungaji wa Jumapili. Sasa hivi unaona miadhara yenye inafanyika sasa hivi ni ya One True God, mikutano. Mungu wa kweli ni nani? Trinity. Sasa tunakuja kwa wana matengenezo, tutengeleze boma. Ni muda mrefu tumekuwa tukitengeleza nje, tumekuwa kule tukitengeleza. Ni wakati wa kutengeleza boma. Tusiwe tunatoa boriti la jicho la wengine, tusiangalie boriti lililoko katika jicho letu. Tutakuwa tunafanya kazi bure. Lazima tuweke mipango na tuweke order na watu waelewe ukweli ambao umetufanya tuitwe mwana matengenezo, wana matengenezo wa kweli. Lazima tufanye hivyo. Tusipofanya hivyo tutakuwa tunafanya kazi bure. Tutakuwa tunafanya kazi bure. Tutakuwa tunafanya kazi bure. Haya, sikiliza hii clip ya mwisho. Hawa nayo ni wengine. Hebu wasikilize hawa wengine pia, alafu tuendelee. Na hawa ni wana matengenezo. Hebu wasikilize.
Katika hali isiyokuwa ya kawaida, waumini 18 wa madhehebu ya Wasabato Masalia wamepiga kambi karibu na uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere jijini Dar es Salaam kwa siku ya tatu sasa, kwa madai kuwa wametumwa kwenda nchi mbalimbali duniani kutangaza Injili, huku wakiwa hawana hati za kusafiria wala tiketi. Waumini hao waliojitambulisha kuwa ni kundi la wainjilisti wameiambia TBC kuwa hawajui wanaelekea nchi gani na ni lini watasafiri, kwa kuwa safari yao inategemea maagizo ya Mungu. Hata hivyo, wamesema zaidi wanalenga kuongozwa kwenda Iraq na mataifa mengine kutangaza Injili. Rose Ruben anayo taarifa kamili.
TBC imewakuta wainjilisti hawa wa madhehebu ya Wasabato Masalia wakijisomea kitabu kitakatifu cha Biblia na kutafakari neno, huku wakisubiri kwa madai yao maagizo ya Mungu kuhusu agizo kwa watu wake kwenda katika mataifa kuihubiri Injili na kubatiza watu, huku wakiwa na msimamo imara kuwa hati na tiketi za safari yao ni neno katika kitabu kitakatifu cha Biblia. Baadhi ya wainjilisti hao Masige Kibunde, Zablon Mankusi, Robert Masaremba na Faustin Richard wanasema wameamua kwenda kutangaza Injili kutokana na madai kuwa ni agizo la Mungu la malaika watatu na hukumu ya dunia.
Injili lazima iende mataifa yote. Kwa sababu ulimwengu tulio nao ni ulimwengu ambao sasa unaenda kufika mwisho kulingana na matukio yanavyoelekea katika ulimwengu mzima. Naona. Kwa hiyo lazima ulimwengu, lazima wawepo watu, taifa, yani wawepo watu ambao mbingu zinachagua kwamba jamani, sasa nenda katika ulimwengu. Maana tunasoma katika Mathayo 28 fungu la 19 na 20 kwamba Yesu akawaambia enendeni ulimwenguni mote mkaipeleke Injili. Lakini alimwambia nani? Si ni wanadamu kama sisi.
Mweza wa yote. Kwa hiyo yeye ndio mwenye uamuzi kiasi ambacho yeye ndiye atakayetoa na usafiri huo. Sijajua kama yeye nitaondoka ataamua niondoke kwa ndege ipi.
Passport tuliyopewa na Bwana wetu ni hii hapa, Biblia. Ndio mwenye uwezo wa kutupeleka pamoja na Biblia hii. Hatuna passport zingine zaidi ya hii.
Huko Bwana mwenyewe atajua kwamba tutakaa kwa muda wa siku ngapi, ila tumeagizwa kupeleka Injili kama agizo kwenye Isaya 18 fungu la kwanza na kuendelea inavyosema.
Mwinjilisti David Limbe anafafanua zaidi kuhusu safari hii ambayo kwa mtu wa kawaida ni kitendawili kisicho na majibu.
Injili imehubiriwa hapa Tanzania.
Kwa hiyo agizo ambalo lipo ni kwenda katika nchi ambazo hawajasikia ujumbe kama huu.
Ambayo ni wapi?
Katika nchi za nje duniani kote. Kwa hiyo Bwana atakapotupeleka pale ndipo tutakapofanya kazi hiyo.
Na hivi sasa mnaishi wapi?
Sisi tunasubiri usafiri.
Mnalala wapi?
Tulala uwanja wa ndege. Maana Bwana mwenyewe ndiye atakayeleta usafiri, maana ni agizo lake.
Wainjilisti hao 18 wakiwemo wanawake wawili ni kutoka madhehebu ya Wasabato Masalia ya Shinyanga, Mara, Mwanza na Mbeya.
Haya, angalia hao pia wengine nao. Ati wanaenda kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Sasa badala ya kuhubiri ujumbe wa malaika watatu, walimalizia kuwa wamechafua, wameharibu injili ya malaika watatu. Wanaenda bila kupanda ndege, my friend. Wanaenda bila passport. Kwani ndege ni ya nyanya yako? Ama hiyo ndege ilikuwa ni ya Mungu ametupa kutoka mbinguni? Tusiwe wajinga watu wa Mungu, tusiwe wajinga. Hii kitu inaniuma sana, nasikia uchungu sana. Ati wana matekerezo kwa airport wamelala wiki mzima, tena wanalala nje. Kwani hamna pesa za kulala lodging? Ama hizo lodging pia hamfai kulala? Kwa sababu nyinyi ni wana matekelezo. Mumelala hapa kwa uwanja hapa. My friend. Sasa watu ambao walihitajika wapate ujumbe wakiwaona mmelala hapo kama chokora, watawaamini? Mmekaa kama chokora hapo, watawaamini? Hata mtu ambaye alikuwa amesikia ujumbe wako kuhubiri kwa street, alafu hawa anaenda ng'ambo apate mko kwa vikundi hapo, mmekaa kwa uwanja hapo, ati sasa mnataka kwenda ng'ambo na hamna passport, na huyo mtu labda anaenda ng'ambo, atawaelewa aje? Si ataenda zake na hivyo ndio mtakuwa mmempoteza. My friend, tusiwe wajinga wa kiroho. Paulo anasema tuwe wenye hekima, na Yesu anasema tuwe wenye hekima. Tujue how to handle our things. Tujue namna tutakavyokaa katika our message. Tujue namna tutakavyopeleka doctrine. Tujue namna tutakavyojifunua kwa dunia. Si tu kujifunua kiholela holela, si tu kujifunua kiujinga ujinga. Dunia inashangaa. Nashangaa mpaka yule tena jieleza, unajua ujumbe wa malaika watatu lazima uhubiriwe ulimwenguni. Sasa utahubiriwaje na una passport? Si utafute passport kwanza ndio uende Iraq. Utaendaje Iraq na una passport? My friend, hiyo siku utaenda Iraq bila passport, jua hiyo ni kilio kikuu kimeanza. Lakini saa hii ili uende mahali popote, chukua passport, wacha ujinga. Chukua passport. Chukua passport, enda ubiri. Fuata masharti yote. My friend. Nani aliyewaroga? Nani aliyewaroga? Ni nani aliyewaroga? Hii ni presentation ya kwanza, na tunakuja sasa kuweka doctrine ya wanamatengenezo katika part 2. Tutawajuaje wanamatengenezo wa kweli? Tunakuja katika part 2. Lazima tuweke basic, tufanye summary yetu. Unajua hata pioneer walifanya summary ya kile ambacho wanaamini. Unajua hivyo? Walifanya fundamental principle, waliweka summary ya kile ambacho wanaamini. Kwa hivyo na sisi lazima tuweke summary ya kile ambacho tunaamini. Lazima tuweke, na tunakuja na hiyo presentation part 2. Tuweke tunaamini fundisho la 144 aje, tunaamini fundisho la Mungu mmoja aje, tuweke tunalinganisha na Biblia, tuweke our summary ambayo inatutambulisha. Na wazee wote wa makanisa na washirika wote wa makanisa wetu lazima wajue hiyo kitu pia. Wajue kanisa letu, wajue our summary ni hii. Wajue hii ndio tunafaa tufate, ili mtu atakapokuja akisema tusibatize kwa jina la Baba, Mwana na Roho, unajua huyo ni muongo. Unajua huyo sio wetu. Lazima tuweke summary. Na tutakuwa na Mungu akitujalia tupate printer. Tutakuwa tuna print hizo vitu. Tuna print document zetu, tunaweka kwa karatasi. Tunagawa kwa makanisa, kwa washirika wetu. Nuru ianze kusambaa, watu wajielewe. Hiyo ndio njia moja ambayo itafanya wana matengenezo wakuje pamoja. Na wale ambao tuko na wao, ili tuendelee kuwaimanisha ama kuwaimarisha katika umoja ambao tumeanza kuutengeneza, lazima tufanye hivyo. Tuwalete pamoja kwa doctrine, tuwalete pamoja kwa kuunganisha na kweli na kuwawekea some summary. Waelewe. Unajua kuna wana matengenezo wetu hawaelewi hawa summary, hawaelewi nini tunafaa tuamini, hawaelewi. Wanafikiria tu ni jina la wana matengenezo. Wanafikiria tu ni kuvaa vizuri. Wanafikiria tu ni kufunika kitambaa kichwa ama ni kupunguza nywele. Wanafikiria tu ni kukula vizuri, na kutumia vitu vizuri na Na kuelewa ujumbe wa afya, wanaelewa tu. Hapana. Mwana matengenezo kuna mambo mengi ambayo anafaa aelewe, na lazima tuweke summary kwanza, alafu mambo mengine, chakula kingine kigumu tutaendelea kukikula baadaye, my friend. Lakini tusipoweka summary kwa makanisa zetu, kutakuwa na confusion, kutakuwa na confusion. Leo wana matengenezo wengi wanagawanyika kwa vikundi vikundi, maana hawaelewi kile ambacho kimewaita, kile ambacho kimewakusanya, kile ambacho hawaelewi hata maana hilo jina. Anasema tunajua tunatengeneza. Ukimuuliza unatengeneza nini? Sasa kama hao wenye walikuwa wamekaa pale airport, waulize walikuwa wanatengeneza nini na walimalizia wakiwa wametengeneza ama wameharibu? Si ni kuharibu. Sasa badala watengeneze wameharibu. Sasa hilo jina la matengenezo linafaa liwe lao? Halifai. Halifai kabisa. Halifai. Tanzania nayo vikundi ni vingi. Nasikia kuna mzee mmoja tumeenda huko siku moja. Tunamwambia hebu simama utuambie kwa nini unabatiza kwa jina moja. Anaamuka anasema niko na masomo nambari fulani, nambari fulani, kuanzia nambari fulani mpaka nambari 900 sijui na 99, ziko kwa YouTube, enda muangalie mtapata majibu hapo. Sasa mtu kama huyo hana uwezo, hana ujasiri wa kueleza kile anachokiamini. Mnamfuata nini? Mnamfuata nini? Na tumelipa pesa zetu, tumetoka hapa Kenya tumeenda mpaka Tanzania. Tulipomsisitiza tukamwambia mzee, tuambie kwa nini unabatiza kwa jina moja? Na Yesu amesema tubatize kwa jina la Baba, Mwana na Roho. Anasema sasa mahali tumefikia, unajua mimi ni mzee kuliko nyinyi, nyinyi ni vijana mmekuja juzi, mimi ni mzee niko na miaka sijui 68. Sasa kile kitu ambacho tutafanya, naomba tuweke siku tatu tufunge, mtufunge, Mungu ajidhihirishe, ashukishe moto, ama Mungu atuambie tubatize kwa jina hii na hii. Hiyo ni ujinga gani yenye unatuambia? Hiyo ni kichaka gani unajificha unafikiria tujui? Yale yote ambayo Mungu amefunua ni yetu sisi na watoto wetu. Kwa nini usitupatie yale ambayo yamefunuliwa kwako, ambayo yanafaa kuwa yetu na watoto wetu? Waanze kumsumbua Mungu ati tufunge siku tatu. Tufunge siku tatu, my friend. Kama Mungu angekuwa amefunua katika Biblia, kama Mungu angekuwa amefunua katika roho nabii, basi ndio tungefunga. Lakini kama amefunua ni kuchezea jina la Mungu, ni ku waste our time. Na huyu ati ni mwana matengenezo, ati yako Tanzania, ati ameweka misimamo na anasema mimi sitoki hapo, nabatiza kwa jina moja. My friend, kwa katika hatari ya kupotea. Kwa hivyo lazima tuweke, tufundishe watu waelewe. Sasa Yesu alidanganya aliposema nendeni mkabatize kwa jina la Baba, Mwana, Roho? Alikuwa amedanganya ama ni kuelewa muelewi nini maana ya kubatiza kwa jina la Yesu? Kwa hivyo lazima tukuje pamoja na hizo vitu lazima tuweke kwa makanisa zetu ambazo tumefungua, watu wajue, wasije wakachanganyika. Nakuja unatutisha hapa ati tuombe Mungu aseme sasa mbatize kwa hili jina. Hiyo endo udanganya wajinga, lakini sio sisi. Akashindwa kujieleza, my friend. Na kuna vikundi mingi kama hii kingine Kenya kinaenda South, sijui Iraq, si ni kingine wana matengenezo, hawaelewani na huyo mzee. Na kuna pia kikundi kingine akielewani na hawa. Sasa mnafikiria mtapata mvua ya masika mkiwa katika into groups, mkiwa katika tu vikundi? Hakuna. Na sisi tunaita watu katika umoja, na kile ambacho kinafaa kituweke katika umoja ni ukweli wa Biblia, ukweli wetu. Na tutaanza kufundisha wale ambao wamekubali kuja katika huu umoja, na wale ambao watapinga basi wakanyage kubwa kubwa. Hakuna haja ya kubembelezana. Kwa nini tubembelezane? Yeah. Na ni maandiko yanasema wawili hawezi wakatembea pamoja pasipo kuwa wamepatana. Alafu wewe unataka tutembee. Kwa nini unalazimisha tutembee pamoja? Tutatembea pamoja wakati tunaelewana kimaandiko na kidoktrini hivyo. Na hiyo ndio mishoni yetu. Hatuko hapa kupendeza mtu, hatuko hapa kufurahisha mtu, hatuko hapa ili ulimwengu ituone tuko pamoja. Hapana. Tuko hapa ulimwengu ijue ukweli tulio nao, na hiyo ukweli ndio inafaa tuunganishe. Hiyo ndio kitu ambacho tunafanya, my friend. Hatuko hapa kutafuta wafuasi. Tunajua sasa ili tuwe wengi, wacha tuungane tu, tutengeneze umbrella yetu. Hiyo itakuwa ecumenism ya uongo.
Hatufai kuwa hapo. Kwa hivyo wale ambao watakataa kwa kile ambacho tunakijua ni kweli, kile ambacho kimenenwa katika roho nabii na Biblia, na wamekataa kuendana na hiyo, afai kukaa kwa kanisa yetu, atoke. Aende atafute kanisa lake ama kikundi kingine, aanzishe kikundi yake huko, aende wahubirie maneno ambayo si ya Biblia wala si ya roho nabii. Lakini kile ambacho kiko katika roho nabii na Biblia, hiyo ndio tunaita watu wakiamini. Hiyo ndio chakula ambacho tunafaa tukule sote pamoja. Sio mwingine anakuja na chakula yake. Najua mwanamke, wanawake saba wa kitabu cha Ufunuo 7, tusije tukatimiza hilo andiko. Walikuja wakisema hapana, wacha tujiite tu kwa jina la Bwana, wacha tujiite tu kwa jina la unajua sisi wote ni wana matengenezo, lakini niko na mavazi yangu na niko na chakula yangu. Hiyo ujinga hatutaki. Hapana. Hatutaki hiyo mitu. Watu lazima waeleweshe. Watu lazima wakuwe kimoja katika ukweli, na Mungu atusaidie sana. Kwa hivyo ni ombi langu kwa wewe unayenisikiliza na wote ambao wanatusikiliza, wanaojiita wana matengenezo, tafakarini sana ni nini unachokiamini na ni nini unafaa kujua na ni nini inafaa ujiongezee na inafaa usimame wapi. That is your homework. Hiyo ni mtihani nimekupatia. Usijiite tu mwana matengenezo alafu kawa umeweka kizuizi katika akili yako, wakati mwingine anaongea hutaki kumsikiliza. Hapana, hiyo itakuwa umejifungia mlango wa neema kabla ya mlango wa neema kufungwa. Weka gap ya ukweli. Sikiliza, kuwa na tabia ya kusikiliza mwenzako. Kisha tunarudi katika maandiko inasemaje. Scriptures are our final. Hayo peke yake. Hatuwezi tukaenda na mawazo ya mtu. Hapana. Ndio nilikuwa naona wengine pia wanasema, unajua roho nabii imeharibiwa. Roho nabii imeharibiwa. My friend, kwani ni nani ajui? Hata Biblia yenye tuko nayo ni nani ajui? Si tunajua? Tunajua kuna verses zingine zimeongezwa na kuna zingine zimepunguzwa. Hivyo hata ndio kwa roho nabii. Lakini hiyo sio kigezo ya kusema sasa hatufai kuamini Biblia. Na hiyo sio kigezo ya kusema sasa hatufai kuamini roho nabii. Hapana. Kuna principles ambazo tumeshauriwa na roho nabii ambazo tunafaa tuzitumie kuamini roho nabii na kuamini kote ambaye itakuwa inasema kitu. Tumepewa principles ya kukielewa na namna ya kukipima tumepewa katika roho nabii. Kwa hivyo wale wanajificha kwa kichaka, tunajua hii quotation umetoa hii si ya kweli, hii iliongezwa na Jesuit, hii. My friend, tusianze kudoubt the spirit of prophecy, tusianze kudoubt the Biblia, lakini tuelewe ukweli. Maana huyu mnyama wa nne, huyu ako wapi? Huyu mnyama wa nne, sijui kama mnamuona. Huyu mnyama wa nne huyu. Ukisoma Danieli 7 mstari wake ni wa 23, maandiko yanasema ataigawa dunia kwa vipande vipande huyu. Kwa hivyo vipande vipande, agawi tu dunia peke yake, pia anagawa watu kiimani. Anawagawa katika into groups. Anagawa dunia into groups, pia katika imani anagawa watu into groups. Amegawa Jumapili, sasa ako kwa Wasabato, anaendelea kuwagawa. Kwa hivyo tusipojua tutadanganyika. Jambo lingine unaposoma 25 huyu maandiko yanasema ataazimu kubadili majira na sheria. Ataazimu kubadili majira na sheria. Sheria zinapatikana wapi? Si ni kwa Biblia. Kwa hivyo lazima aongeze some verses na lazima apunguze some verses ili ajaribu kuweka ujanja wake pale. Lakini uzuri kile ambacho kinaongezwa watu wa Mungu wanaona. Mungu anafunua. Mungu hajatuacha kwa giza. Kwa hivyo hiyo isikuwe ni sababu ya kusema oh sasa hapana, hiyo ni lame excuse. Mimi naziita lame excuse. Hoja dhaifu. Hapana. Kwa hivyo maandiko anasema atajaribu, atajaribu. Kwa hivyo hataweza kuondoa kweli yote. Ni kujaribu tu. Ni kujaribu. He will attempt. Hawezi kuondoa. Lakini tukienda na mawazo ati sasa imeharibiwa, mwishowe tutakosa kuamini Biblia na tutakosa kuamini Roho Nabii. Mungu atusaidie sana tunapoendelea Na presentation yetu ya pili, na pia Mungu awasaidie nyote mnaonisikiliza. Tunaposema maneno haya tuchukii mtu yoyote, tunawapenda katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tunahitajika sote tufikie umoja wa imani, maana katika kitabu cha Waefeso 4:5 maandiko yanasema Bwana mmoja, mwili mmoja, ubatizo mmoja, imani moja. Imani si mbili. Lakini kabla tufike kwa hiyo imani moja, sote sio kazi rahisi. Najua sio kazi rahisi. Ndio najua, ndio naona lazima tuweke misimamo. Tunaweka misimamo kwa mujibu wa Biblia. Tunakuwa wenye hekima kwa kuweka misingi ambayo muovu atashangaa na atashangaa na ataendelea kutetemeka. Lakini sio kazi rahisi. Tunajua tunapingana na ngome ya shetani. Kwa hivyo lazima ataamsha vishawishi, lazima ataamsha ABCD, lakini tuko tayari kupatana nazo. Maana hiyo ndio kazi ambayo tumeitiwa. Tuzidi kuombeana, tuzidi kujiweka chini ya miguu ya Mungu, na tuzidi kuomba hekima itokayo kwenye kiti cha neema, ili tuendelee kuwa pamoja na tuendelee kuelewa ukweli ambao unafaa tuweke katika imani moja. Mungu awabariki sana. Kumbuka nakuja na part 2 ya kuelewesha, ya kuweka summary ya kile ambacho wana matengenezo wanafaa waamini kipindi cha mwisho. Ujumbe wetu wa wakati wetu ambao hatufai kuignore. Mungu atusaidie sana, and let us pray, alafu tuondoke. Baba wetu utupendaye, asante kwa nafasi, asante kwa kuwa nasi. Tunashukuru kwa yote ambayo umeniwezesha kuyasema. Nashukuru na naomba uzidi kunipa nguvu na uwezo pamoja na watumishi wenzangu kwa ajili ya kuweka misingi na kurudisha misingi iliyoharibiwa. Endelea kujidhihirisha kwetu pamoja na washirika wetu, pamoja na wote ambao wanasikiliza ujumbe huu. Patana na mahitaji yetu, patana na kila ombi la kila mmoja wetu. Zaidi ya yote ujidhihirishe na utufundishe kweli kupitia jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amina. Mungu awabariki sana. Kuna mambo mengi ya kufanya na kuna vitu mingi ambazo tunafaa tufanye, lakini yote haiwezekani tusipokubali kuungana na tusipokubali kuwa kimoja. Mungu atusaidie sana tupatane katika umoja wa imani. And may God bless you and have a wonderful day.
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.